Ahadi nyingine ya Mungu ni kama ambavyo tulisoma fungu letu kuu katika Yeremia 29 mstari wa 13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Katika utoto, ni wangapi washakucheza mchezo ule mnaita nini ule wa kujificha, kombolela? Si inakuwa furaha sana unaposema kombolela fulani, kwani nyinyi hamjakuwa watoto? Hata mimi nishaikuwa mtoto. Baada ya kutafuta kwa bidii, unapomuona unafanya nini? Unafurahi. Neno la Mungu linasema hivi, utakapomtafuta kwa moyo wako wote na kwa bidii zako zote utamuona. Kimsingi, hata wale wanaohitaji kufaulu vizuri mitihani, tafuteni elimu kwa moyo wenu wote. Hata wale wanaotafuta wachumba, wachumba sio kama daladala unasubiri kwenye kituo cha daladala anakuja mwenyewe. Si kwenye usafiri watu wanasimama vituoni hivi, alafu daladala inakuja, unafanya nini? Mchumba hatafutwi hivyo ndugu zanguni. Mchumba anatafutwa kwa bidii. Nafunga safari kutoka Kinyerezi hadi Kipera. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kutafuta mchumba, yaani hakuna njia ngumu. Hata kama kuna milima, kuna mabonde, kuna mikona, kuna vichochoro, kuna mbwa wakali, utapenya mpaka utampata. Haleluya. Na wale wanaosubiri kama mtoto wa daladala, mtasubiri sana. Mchumba haji kwa namna hiyo. Kuna mabinti wanasubiri, wanakaa eti wanasema wako showroom, utasubiri sana. Jiongeze. Unakutana vijana, habari yako, unatoka wapi? Fanya kijibu tu kama natoka Kinyerezi. Si introduction tayari inaanza. Lakini wewe unasubiri, umekaa kama siku hizi kuna haya masanamu yanayovishwa nguo madukani. Ulipolivisha asubuhi, usipolivua litalala na nguo. Sasa wewe kama unatafuta mchumba, wewe simama kama sanamu madukani, alafu tuone kama utatoboa. Bwana anasema ameahidi hivi, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote na moyo wote. Wale wasoma wanasema mdondokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani moyo wako wote, bwaga moyo kwa Yesu, utamuona. Yesu yuko mchana mweupe, ila hatujamtafuta kwa moyo wote.